Sasa tajiri DJ sijui ameweka ngoma kali, imekukumbusha zamani.
Kuna kitu niliwahi kusikia National clarify.
Eh?
Kuna watu wakiona umekuja mtu kama wewe ndo hanywi tena zile za kawaida,
Ehe, umeona mtihani?
Anapandisha viwango.
anataka ile moja labda 5,000, 7,000.
Ashazoea za 2500.
Ila anapanda viwango kwa sababu upo.
Eh, I say.
Anakuwa amekupanga umnunulie au kabla?
Hapana, mimi msikia zai kijue nongwa.
Ah, kabla sasa si inatokea tu.
Eh, haya. Tunao playoff ambapo jana kulikuwa na mchezo playoff, mchezo mtoano ambapo Tanzania Prison wamefunga mabao 4-0 dhidi ya Polisi Tanzania na kuifanya nafasi yao ya kusalia ligi kuu kuwa finyu zaidi mpaka sasa. Hali yao ni mbaya, lakini niko na wachambuzi hapa. Kumbuka kushiriki kwa sababu dakika 2 na kwenda kutoa pesa. Guys, mechi mlitazama? Kwa nini mwamuzi ndo anakuwa top man of the match?
Unajua mwamuzi anaweza kufanya maamuzi ambayo anaweza kuamua mchezo. Kwa hiyo siku zote akitokea amefanya vibaya, yaani akitokea akafanya kosa ambalo limeuathiri mchezo, kwa hakika lazima awe superstar kwenye mechi.
Okay.
Ndivyo kama ilivyokuwa kwa mwamuzi. Regardless anachezesha mechi yenye mastaa kiasi gani. Siku mwamuzi akitimbanga jambo moja tu hapo linaweza likamfanya ndo akatrend kuliko mastaa wa timu. Na mara nyingi kama sio mara zote wachezaji huwa wanakuwa maarufu kuliko waamuzi. Lakini mwamuzi anaweza akawa maarufu kutokana na mechi moja tu akafanya tukio lake basi. Kwa hivyo kiuhalisia mwamuzi wa jana kwangu mimi yako maamuzi mengi alifanya sahihi, lakini yako machache aliyofanya ovyo, hayo ndio yamegeuka kwa stori kubwa. Lakini kiukweli mimi ukiniuliza kwenye goli nne alizofungwa Polisi, alizofungwa Prison, labda penati ya pili aliyoitoa ambayo ilikuwa goli la nne kwa Polisi Tanzania, mimi kwangu pale ndio mwamuzi alikosea na sijamuelewa kwa nini, kwa sababu nimefanya marejeo mara kadhaa kumwangalia alipokuwa amesimama mwamuzi na tukio lilipotokea, alikuwa na vision nzuri ya kuliona lile tukio. Sasa nimeshangaa ilishindikana nini yeye kuliamua vizuri. Kwa hivyo mimi penalti ya pili ambayo alipata Polisi Tanzania ambayo iliwapa goli la nne, kwangu ile mimi ndo niliona ina mashaka. Lakini the rest penalti ya kwanza alowapa Polisi Tanzania kwangu mimi ilikuwa debatable, yani ni kama sio, lakini ndiyo penalti, yani hivyo, kwa sababu mchezaji mkono wake ulikuwa kwenye eneo asilia mkono wake, lakini wakati ule mpira anataka kuvushwa apigwe chenga, ni kama kuna namna mwili wake aliuchezesha hivi, japokuwa mkono ulibaki kwenye eneo asilia, lakini ni kama kuna namna mwili wake aliugeuza. Nafikiri hicho ndio kilichomshawishi mwamuzi kutoa penalti ya kwanza. It's very debatable kwa sababu trust me, hata angekuwa na VAR maamuzi yoyote angetoa pale, either angesema sio penati ama penati, bado yangeleta mjadala kwa sababu mchezaji aloshika ule mpira yeye mkono wake ulibaki kwenye eneo asili, kwa hiyo hakuongeza umbo lake kwa mkono, lakini kuna namna wakati anataka kupigwa chenga ile, kuna namna mwili wake aliugeuza kama anataka kukataa chenga. Nafikiri hiyo movement ndio ilimshawishi mwamuzi kusema bwana, hata kama mkono wako ulibaki kwenye eneo asili, lakini ulivyoonyesha kugeuka, hiyo movement yako mimi ndo nimeona kama ulikusudia kuushika mpira kuuzuia, lakini kwa kuubakisha mkono wako kwenye eneo asili. Kwa mimi ya kwanza it's more debatable, yani ni mjadala either iwe isiwe, lakini ya penati ya mwisho ile alowapa ya pili ya kwangu mimi ile hapana, haikustahili kwa penati. Isipokuwa licha ya hayo yote, Prison hakustahili kushinda pia ile mechi.
Okay.
Yani lazima tuwe wa kweli,
Hakuwa na jitihada zozote za kuonyesha anaweza kushinda.
hizo jitihada zake hazikuendana na ubora alioingia nao Polisi. Polisi walikuwa na mchezo mzuri, na ndio maana ukiangalia goli kwa mfano alofungwa la Tariq Seif Kiakala, that's a very very wonderful goal.
La Tariki lile.
Na yale magoli yanafungwa hata Ulaya huko mimi naona. Nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa ya Norwich na Liverpool. Kuna mshambuliaji wao mmoja Norwich alikuwa anaitwa Glenn Holt. Aliwahi kufunga goli kama alofunga jana Tariq Seif Kiakala, bonge moja la bao. Sasa goli kama leo namlaumu nani pale jamani? Goli mtu kawafunga kwa uwezo, yani imepigwa cross, mtu katoka nyuma ya beki kaenda akaushambulia mpira umeingia wavuni. Kwa mimi ukiniuliza nitakwambia hapana, ile goli la Tariq Seif lilikuwa miongoni mwa magoli mazuri. Lakini angalia goli jingine walofungwa, imepigwa free kick, Musambisa akampa mtu. Sasa imagine pale na konyota mlaumu mwamuzi eneo kama lile. Na yote 9-10 Prison huyu kacheza mechi 30 jamani. Kashindwa hata kushinda mechi 10 tu katika mechi 30.
Kwa kuangukia ile playoff yenyewe ni hivyo tu, tushukuru kanuni zetu ndo hivyo za mpira zinawabeba, lakini kwa mpira anaocheza Prison guys kwenye msimu huu hakuwa na msimu mzuri, yani kushuka well deserved yani. Lakini jana ukiniambia mimi kuhusiana na mwamuzi nitakubaliana na wewe kwenye penalti ya pili, lakini performance yenyewe tu ya Prison haishawishi kama ni timu ambayo ilikuwa ina ubora huo. Ni timu ambayo inajipapatua ibaki ligi kuu, lakini kusema imecheza vizuri, mi kwangu hapana. Prison wamecheza vibaya, quality iko chini yani, na unawashangaa jana wanang'ata meno. Walikuwa wapi hizo siku nyingine kwenye ligi? Yani mimi kwangu bana, Prison ni kweli jana goli la nne lile wameonewa ile penalti, lakini performance yao pia ilikuwa chini. Wana makosa wachezaji mmoja mmoja, wana makosa ya kimbinu kama timu. Kwa hivyo wasiposhuka itakuwa ni bahati, lakini kwa kiwango chao sidhani kama wana deserve kuendelea kubaki.
Wakati huu tunaenda kwenye dunia mpya. Peter anapiga simu kwa washindi waliojishindia shilingi 200,000 asubuhi ya leo kwa kucheza kwenda kwenye menyu yao ya malipo ambao ni 321111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo. Kiasi ni shilingi 1,000, namba yako ya siri kuruhusu muamala. Nafahamu weekend ilikuwa na mengi, lakini pia Tanzania wiki hii kulikuwa kuna mambo mengi sana sana. So pole na hongera kwa kuweza kuyatamatisha yote. Tutarudi hapa.
Nilichokiona jana. Je, kama anakuja akiwa vile huku ligi kuu itakuwaje? Kwa sababu lazima ukumbuke kwamba leo tunavyozungumza tumebakisha mwezi mmoja tu kabla ya ligi kuu kuanza. Is it? Hakutakuwa na mabadiliko makubwa hayo ambayo labda watu wengi wanaweza kawa wanayatarajia. Ndio maana nasema the issue sio kanuni ndio inapaswa kumshusha Prison, si ndio? Sio dakika 90 ziamue kwamba Prison labda anashuka au whatever, kwa sababu Chisano amezungumza vizuri sana kuhusiana na penalty ya kwanza, lakini no way ambapo kwa distance aliyokuwepo mwamuzi angeona kwamba sio penalty, nani ni penalty, sio? Unanifahamu? Mwamuzi hakuwa hata umbali wa hatua 5 kutoka kwenye lile tukio, na amekuwa comfortable kabisa kufunika tuta kwenye sehemu ambayo anaona kabisa mpira umeenda kwenye bega, kwa sababu Doto Shaban wakati achana na mpira hata ungegusa kwenye mkono bado lisingekuwa tuta, kwa sababu alikuwa kwenye struggle ya kupambana kupunguza natural bigger. And binadamu yeyote anapokimbia hutarajia atakimbia kama nyoka, yani hawezi kujiminya mikono.
Kujibana hivi.
Ana mikono yule, lazima kutafuta balance yake. Atakuwa wakati mwingine anatanua mikono, wakati mwingine anaivuta, and natural bigger itakuwepo tu. Lakini mwamuzi sijui alishawishika na nini. Yani hata mpaka sasa hivi mimi, oh, it's okay, labda angekuwa mbali ningeweza kusema kwamba labda ameassume tu kwamba ule mpira, lakini kwa distance ya hatua 3 kutoka kwenye eneo la tukio, tena amekaza macho, yani amedhamiria kwamba naona lile tukio, akaweka tuta. That was kuna kitu ambacho nitashangaa mpaka kesho. Nikaja kujiridhisha lile tukio la rebound ya Musambisa, nikaja nika review sana mpaka usiku, nikaona labda jana niliangalia nikiwa na hangover, nirudie tena usiku. Guys, Jesse Erasmo kwenye lile tukio angeweza kuamua kitu bora kuliko kile. Yaani ukitazama kwenye magoli yote manne, goli ambalo halina shida kabisa ni ile cross ambayo ilikuwa ni uzembe wa moja kwa moja wa defenders wa Prisons. Lakini kwa mfano ile rebound, mpigaji anapokwenda kupiga mpira hapa kwenye ukuta wa mwisho kulikuwa na mlinzi mmoja ambaye definitely alikuwa anakaribia kuivunja offside, kwa sababu wale waliokuwepo mbele ya kuwepo mbele ya mtu mbele ya mpira sio kosa. Kosa ni kuwa involved na huo mchezo. Mfano ile wakati mpigaji ananyanyua jicho, kwa sababu mpigaji alijiandaa, ananyanyua macho kujaribu kushoot, wale watatu tayari wapo, mmoja defender mmoja yupo sawa na wale wachezaji watatu. Mmoja yule aliyekwenda kufunga alikuwa mbele zaidi kuliko hawa wengine watatu waliobaki, wawili washambuliaji na defender mmoja. Shoot linapigwa, yule bado yupo kwenye offside position. Mpira unaponyanyuka anajirudi. Kama umeangalia wakati anamalizia lile goli, kuna namna ule mguni kama aliurudisha tena, yani ali struggle nao kuurudisha wakati anamalizia ule mpira. Alikuwa kwenye offside position kabla ya hata shuti kupigwa. Mwamuzi hakuona. Yani okay, tuseme ni mistake ambazo zinatokea kila siku mpaka kwenye ligi. Penalty.
Penalty ile ya mwisho. Yani mpira hauwezi kuchezwa, yani hauwezi kuchezwa hivi bila contact. Na haijalishi hiyo contact inatokea wapi. Ingekuwa ni hivyo, basi nafikiri sasa hivi mpira ungekuwa ni penalty game, sio ingekuwa football tena. Kwa sababu ile contact wala haikuweza kuathiri movement ya huyu mchezaji. Hata ingekuwa kwenye speed gani, usingeweza kusema alikuwa kwenye speed hiyo ya kutolewa kwenye mchezo. Ndio maana tunasema it's a game, watu wanaenda gym kwa sababu ya hicho kitu. Watu hawaendi gym kwa sababu labda wanataka kutunisha vifua, wanaenda gym kwa sababu ya kile kitu. Binafsi kwenye ule mchezo wa jana, kama ningekutana na mwamuzi, yani swali langu lingekuwa ni hilo tu, una hofu ya Mungu? Pengine inawezekana tunazungumza, lakini inawezekana wenzetu hawaamini kama kuna siku ya kiyama, kwa sababu kama wangekuwa
Sawa sawa.
Ujue
wanaamini kuna siku ya kiyama, no way ambapo pangekuwa panasimama vile.
Nation.
Tanzania Prisons ni kweli ni wabovu msimu huu na wanastahili kushuka, lakini hawastahili kushuka kwa staili hii.
Na anastahili kushuka, lakini sio kushushwa na mwamuzi.
Jana Tanzania Prisons ukiangalia ndani ya dakika 10 nadhani walikuwa washapewa kadi 2 za njano ambazo moja kwa moja ndani ya dakika tu za mwanzo mshapewa kadi 2 za njano. Wachezaji wanaanza kutoka mchezoni, saikolojia zao wanaanza kuamini kwamba hii mechi mwamuzi yuko upande wa timu fulani. Angalia namna ambavyo walilalamika, nguvu waliotumia kulalamika kwenye penati ya kwanza na walivyopata penati ya pili Polisi Tanzania. Angalia wachezaji wa Tanzania Prisons namna walivyo react, utagundua ni reaction mbili tofauti. Ya kwanza, wachezaji karibu wote walikwenda kumfuata mwamuzi wakiwa wanalalamika, wakilalamikia ile penati. Lakini penati ya pili wachezaji walikuwa ni wachache sana ambao walikuwa wanalalamika. Ni kama walikuwa washakubali kwamba hii mechi hatuwezi kupata matokeo kwa namna yote kutokana na aina ya mwamuzi aliyepo. Na ndio maana penati ya pili hata hawajalalamika. Yaani wamekubali tu kwamba ni penati, mwamuzi kafunika, basi wapigiwe. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi ambayo inaonyesha uhalisia wa mechi za championship namna zinavyochezeka. Ili uweze kupata matokeo mazuri championship, unatakiwa uwe na wachezaji wazuri pamoja na bajeti. Bajeti ambayo itakufanya wewe uweze kutoa bonus, lakini itakutengenezea mazingira mazuri ya wewe kupata matokeo.
Hivyo nafikiri
Championship timu ambayo haina hela, hata kama mna squad nzuri, hamna fedha, hamtoboi.
sasa hiyo hela ambayo tunatakiwa kuitoa championship na humu ndani si tunaitoa.
Sawa, dakika moja wakati nakumbusha watu kwamba sasa hivi kuna bonus. Kuna bonus ambayo unatoka hivi sasa, shilingi 30,000 na 20,000 za supu. Kwa hiyo naomba mwakumbushe watu jinsi gani ya kushiriki kwa msisitizo zaidi.
Sasa wewe ili upate hiyo bonus kama ya championship, na humu ndani ipo, ili uishi vizuri.